Kanisa lako na watu wako walioko mahali hapa, Mungu wa rehema, ili wakayasikie maneno yako Mungu mtakatifu, yale umekusudia tuyasikie siku ya leo. Basi Bwana ukayachie kupitia kinywa cha mtumishi wako. Asante, maana we ni Mungu utufundishaye ili tupate faida. Tunatamani utufundishe, utuelekeze, tunatamani kutoka na faida nyumbani mwako. Sema nasi sasa Bwana, tuko tayari, mioyo yetu iko wazi kupokea neno lako Mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Amen.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa na kusalimu sana kwa jina la Bwana. Mungu akubariki kwa kuja nyumbani mwa Bwana. Hakika hautajutia muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya kuja nyumbani mwa Bwana tena katika Jumatano ya mafundisho ya neno la Mungu. Mafanikio yoyote ambayo unayaona watu wanayo yamejengwa katika maarifa. Hauwezi kuyapata mafanikio kama huna maarifa. Kwa ni muhimu sana kupenda maarifa ya neno la Bwana ili uweze kufanikiwa sana katika mambo yote. Na jioni ya leo tuna wakati tena mzuri sana wa kujifunza neno la Bwana kama Bwana alivyotupa nafasi. Na jioni ya leo tuna somo muhimu sana ambalo unapaswa kujifunza lenye kichwa kinachosema mambo 10 muhimu ambayo haupaswi kuacha kuyafanya. Mambo 10 ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Mambo 10 muhimu ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Ni muhimu sana kujifunza somo hili kwa sababu litakusaidia kusonga mbele na kuendelea kutembea sawa na Mungu. Mambo 10 muhimu, mambo 10 ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Kuna mambo unaweza ukayaacha kuyafanya na Mungu asiwe na tatizo na wewe, lakini katika haya mambo 10 ukiacha kuyafanya lazima upate matatizo, lazima upate mgogoro kati ya wewe na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba haya mambo 10 huachi kuyafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru tena Mungu kwa hii nafasi. Kwa kweli ni nafasi ambayo watu wengi wanaitamani, hawaipati, lakini mimi na wewe tumeipata jioni ya leo. Kwa hiyo ni muhimu sana basi tukaitendea haki kwa kufungua mioyo yetu kuwa tayari kusikia ujumbe ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya maisha yetu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna mambo 10 ambayo hupaswi kabisa kuacha kuyafanya katika maisha yako ya wokovu. Na kwa kawaida kabisa katika kusafiri kwako, katika safari hii ya wokovu, katika safari hii ya kumcha Bwana, huwezi kukwepa kukutana na haya mambo ambayo nitakufundisha. Haya mambo ni muhimu sana uyaelewe na uzingatie kuyafanya, kwa sababu ndio mambo ambayo Mungu hataki uache kuyafanya. Sema amen. Sema tena amen. Jambo la kwanza kabisa ambalo hupaswi kuacha kulifanya ni kutimiza nadhiri zako mbele ya Mungu na mbele ya watu.
Hupaswi kuacha kutimiza nadhiri unazoziweka mbele ya Mungu na mbele ya watu. Siku zote unapaswa kufahamu hili. Haupaswi kabisa kuacha kutimiza nadhiri na ahadi mbalimbali ambazo unawapa watu. Nadhiri ni kitu gani? Nadhiri ni ahadi anayoiweka mtu au anayoitoa mtu mbele ya Mungu, hasa anapokuwa katika mazingira ya tabu na mateso. Ni moja ya aina ya maombi, ni kama kiapo. Unaapa kwamba Mungu, hakika ukinifanyia hivi nitafanya 1, 2, 3. Lakini sambamba na nadhiri kuna kitu kinaitwa ahadi. Ziko ahadi mbalimbali watu wanaziahidi kanisani. Ahadi za ujenzi, ahadi za maendeleo ya kanisa, ahadi za injili, ahadi za harusi, ahadi za kununua viti na vitu mbalimbali kanisani. Biblia inaagiza kwamba unapofanya ahadi kama hiyo usiache kuitekeleza, kwa sababu Mungu hata kuridhia ikiwa hautajali kutimiza chochote ulichoahidi kufanya mbele za uso wa Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Nisaidie kusoma katika kitabu kile cha Zaburi. Zaburi ya 61, nisomee mstari wa 5. Zaburi ya 61 mstari wa 5.
Zaburi ya 65 ya 61 mstari wa 5. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako.
Mungu umezisikia nadhiri zangu. Jambo ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba kila nadhiri unayoiweka mbele ya Bwana au mbele za watu, Mungu ameisikia. Mungu ameisikia. Unajua ni mtego mtu kuweka nadhiri halafu baadaye anaanza kujikausha kana kwamba Mungu hakusikia au Mungu hajasikia. Nakupa taarifa kwamba kila wakati unapoweka nadhiri lazima ufahamu kwamba hiyo nadhiri uliyoiweka Mungu ameisikia. Sema amen. Na ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 5, angalia mstari wa 4. Wewe nifungulie pale Kumbukumbu la Torati sura ya 23, utasoma mstari wa 21. Mimi nitasoma hapa kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4. Biblia inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Umesikia haya maneno eh? Basi ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa sababu Mungu hawi radhi na wapumbavu wanaoweka nadhiri halafu hawaziondoi, hawazitimizi. Kwa hiyo ni makosa mbele za uso wa Mungu kuweka nadhiri, kuweka ahadi ya kufanya jambo fulani halafu ukapotezea, ukaacha kufanya lile jambo. Biblia inasema Mungu hata kuridhia, kwa sababu yeye mwenyewe hawi radhi na wapumbavu, hachukuliani na wapumbavu wanaoweka nadhiri kisha wanajisahaulisha. Kama umekaa jirani na mtu hapo, mwambie usijisahaulishe.
Hizo ni sauti za watu walioweka nadhiri na hawajaziondoa mpaka leo. Mwambie kwa sauti, usijisahaulishe. Kwa hiyo ni lazima kufahamu kwamba kila nadhiri unayoiweka, kila ahadi unayoahidi mbele za uso wa Mungu madhabahuni, hata zile ahadi ambazo unawaahidi watumishi wa Mungu kwamba mimi nitafanya moja, nitafanya mbili, nitafanya tatu kanisani, Mungu amezisikia zote na atazitaka kwa uaminifu. Nisomee pale Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 21.
mstari wa 21.
Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Sikia haya maneno, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu kuiondoa. Kwa hiyo hapa watu wengi wanaweka nadhiri, lakini kwa mujibu wa andiko hili wanakutana na mtego wa ulegevu wa kuiondoa au wa kuitimiza, hasa kwa kigezo au kwa fikra za kudhani kwamba Mungu hakusikia nilipoweka nadhiri, Mungu amesahau, Mungu hajaona. Anasema utakapoweka nadhiri mbele ya Bwana Mungu wako usiwe mlegevu kuiondoa. Mwambie mwenzako usilegee kuondoa nadhiri na wala usijisahaulishe. Kwa hiyo kuna watu wengi hivi ninavyofundisha hapa waliweka nadhiri, waliahidi kufanya mambo mbalimbali mbele za Bwana, machoni pa Bwana, lakini muda umekwisha pita, wanajisahaulisha, wameingia katika mtego wa ulegevu katika kuziondoa nadhiri zao. Maandiko yanasema kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi. Yaani nataka ufahamu kwamba kama uliweka nadhiri, Mungu hajasahau na wala hataacha kuitaka. Yaani kuna akili fulani hivi ya shetani ambayo inaweza ikaja kwenye mawazo yako kufikiri kwamba ahadi yenyewe na nadhiri yenyewe niliweka siku nyingi, kwa hiyo ni muda umepita, sidhani kama Mungu ana haja nayo tena. Maandiko yamekwisha kutoa wasiwasi hapa kwamba Mungu hataacha kuitaka, na ikiwa hutaiondoa, maandiko yanasema itakuwa mtego kwako, kwa sababu ni dhambi. Piga kifua, sema Yesu nisaidie. Kwa ni muhimu sana kuelewa kwamba nadhiri yoyote ni kitu ambacho hupaswi kuacha kukiondoa, kukitekeleza. Na mara nyingi watu huweka nadhiri wakati wa mateso yao, wakati wa taabu, wakati wa dhiki, wakati wa majaribu. Wamekosa mlango wa kutokea, wakiangalia kushoto hawaoni njia, kulia hawaoni msaada, nyuma na mbele hakuna kitu. Wamezungukwa na hali ya kukata tamaa. Hapo watu wengi huingia katika kuweka nadhiri za kumshawishi Mungu kuwatoa katika matatizo yao. Na kwa kweli kama kuna vitu Mungu anajali, kama kuna maombi Mungu anayasikia kwa haraka, ni maombi ya nadhiri. Sasa tatizo linakuja pale mara baada ya kuweka nadhiri na tatizo lako, jaribu lako, dhiki yako na mateso yako yakapita, yakaondoka, yakakuachia, unaingia kwenye mtego wa kujisahaulisha na kufikiri kwamba Mungu hana haja na hiyo nadhiri. Amekwisha sema kwenye neno lake, hataacha kuitaka. Piga kelele, sema Yesu nisaidie. Sema tena, Yesu nisaidie. Ehe. Hataacha kuitaka. Hataacha kuitaka. Lakini maandiko yanasema katika mstari ule wa 22, lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako.
Kumbe kwa nini Mungu anafika mahali anadai nadhiri zake zote ambazo watu waliweka kwake? Kwa sababu ameweka option kwamba mtu yeyote ambaye hataki kuweka nadhiri anaweza akajizuia kuweka nadhiri, na hiyo haitahesabiwa kwamba ni dhambi kwake. Lakini mbaya ni pale ambapo unajilazimisha kuweka nadhiri, halafu baadaye unaanza kumzungusha Mungu, hutaki kuitimiza nadhiri yako kwa wakati. Maandiko yanasema huo ni mtego kwako na itahesabiwa kuwa ni dhambi. Sasa kuna aina mbili za nadhiri ambazo unapaswa kufahamu na unatakiwa kufanya bidii kuziondoa. Aina ya kwanza ni nadhiri unayoiweka kwa Mungu. Unamwahidi Mungu, uko kwenye taabu, unaenda madhabahuni, unapiga magoti, unamwambia Mungu, ukinitoa kwenye haya mateso, ukinitoa kwenye hii shida, ukinitoa kwenye hii dhiki, ukiniondolea magonjwa haya yanayonisumbua, basi Mungu nitakupa huyu ng'ombe wangu mkubwa, nitakutolea milioni 1, nitakupa gari, nitakupa nyumba, nitakujengea hichi, nitafanya kile na kile, nitakupa kile kiwanja changu. Na Mungu ni mwaminifu, anakuondolea lile tatizo. Alafu baadaye sasa wewe unaanza kujizungusha zungusha, hautaki kuondoa ile nadhiri. Biblia inasema itahesabiwa kwako kuwa ni dhambi, kwa sababu Mungu hawi radhi na wapumbavu wanaoahidi, wanaoweka nadhiri halafu hawatimizi. Hiyo ni aina ya kwanza ya nadhiri. Lakini vile vile Mungu anakutaka kutimiza ahadi zako zote ulizowaahidi watu, ulizowaahidi watumishi wa Mungu kwamba utafanya. Mungu anataka utimize hizo ahadi, kwa sababu hata kuwa radhi na wewe. Mungu hawi radhi na wapumbavu wanaoahidi ahadi hewa. Angalia katika mstari huu hapo wa Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23. Angalia mstari wa 23. Biblia inasema, yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Jamani, haya maandiko nataka tuyaelewe vizuri, yako very clear. Kuna zile ahadi watu wanaahidi kwenye harambee. Umealikwa kwenye harambee, watu pale wanaahidi, na wewe kwa sababu hutaki kupitwa na unapenda kujionyesha, unaahidi kwa kinywa chako, nitatoa milioni 5, nitatoa 500,000, nitatoa 200,000, nitatoa 50,000, nitatoa hiki na kile. Maandiko yanasema usije ukafikiri uliwaahidi watu tu. Mungu anataka utimize kile ulichoahidi kwa kinywa chako. Maandiko yanasema ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Kwa hiyo ni muhimu kuitimiza, na usipofanya hivyo Mungu atakuhesabia kuwa dhambi machoni pake. Sema amen. Hebu niongezee hai kidogo, microphone iko butu sana. Jamani, haya maandiko hayahitaji ufafanuzi, yanajieleza, yanajifafanua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mwaminifu katika mambo unayo yaahidi mbele ya Mungu, lakini pia unapaswa kuwa mwaminifu katika mambo unayowaahidi watu. Usiahidi kizembe ikiwa huna uwezo kutimiza kile unachoahidi. Kuna mpendwa mmoja, kipindi hicho ndo tumejenga tu hili kanisa. Huu mfano siachagi kutoa kila ninapofundisha masomo kama haya. Tulikuwa hatuna floor wala hatuna kitu na hatuna chochote. Kanisa lote hili lilikuwa halina mlango wala madirisha. Madirisha ilikuwa wazi tu hivi. Akaja hapa akasema, mimi nitaweka haya madirisha yote na milango. Tukafurahi sana. Tukasema Mungu ametuona. Mungu ametuona, na hii ahadi nitaifanya mwisho wa mwezi huu.
Nenda katafute fundi akupe thamani au gharama ya madirisha. Nenda tafuta fundi. Fuatilia sasa hiyo ahadi. Kona, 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 kona. Mwaka ukapita. Mwaka na nusu ukapita. Ikabidi tuanze kujichanga wenyewe, tukajichanga changa wenyewe, tukaweka madirisha. Ikapita sio miaka mitatu. Baadaye nikamwambia, ndugu, umesahau ahadi uliyoweka kanisani kwamba ungeweka madirisha yote ya kanisa? Akasema, hiyo sio nadhiri, ni ahadi. Sio nini? Sio nadhiri, ahadi, ni ahadi tu. Kwa hiyo Mungu hawezi kujali sana. Sasa nataka uone hapa maandiko yanasemaje. Anasema yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Tena Biblia inasema ni kwa mfano wa ulivyomwekea Bwana nadhiri. Hii ni tafsiri kwamba kama jinsi ambavyo usipoiondoa nadhiri uliyoweka mbele ya uso wa Mungu, ndivyo ambavyo ukiahidi kufanya kitu, hata kama umemwahidi mtu, usipofanya inahesabiwa sawasawa na jinsi ambavyo umeacha kuiondoa nadhiri mbele ya uso wa Mungu. Nani ananielewa vizuri hapa? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kufungua mdomo wako na kuahidi kuwafanyia watu vitu ambavyo unajua kabisa moyoni mwako hutavifanya, kwa sababu Mungu hatakuwa radhi na wewe. Mungu anapendezwa na watu waaminifu. Mungu anapendezwa na watu gani jamani? Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia haya kwamba ukiweka nadhiri usiwe mlegevu. Usiwe mlegevu kuiondoa. Usijisahaulishe. Usipotezee. Kama umemwahidi mtu, timiza ahadi yako. Kama umeahidi kufanya jambo mbele ya Mungu, timiza ahadi yako. Kwa sababu Mungu hawi radhi na watu wasio waaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na yeye mwenyewe anatafuta waaminifu na anatembea na waaminifu. Hilo ni jambo la kwanza muhimu sana ambalo hupaswi kuacha kulifanya. Nakumbuka kichwa cha somo kinasema mambo 10 ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Mambo 10 ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Jambo la kwanza, hupaswi kuacha kuiondoa au kutimiza nadhiri yako. Kama umeweka nadhiri mbele ya Bwana, hakikisha unaitimiza. Tena Biblia inasisitiza, inasema usikawie kuiondoa. Tena usiwe mlegevu, kwa sababu Mungu hawi radhi na wapumbavu wanaolegea katika kuondoa nadhiri zao walizoahidi kwa vinywa vyao wenyewe. Na maandiko yanasema hivi. Unafikiri kwa nini Biblia inasisitiza sana kuhakikisha kwamba unatimiza ahadi au nadhiri zako ulizoahidi kwa kinywa chako? Kwa sababu mtu ametegwa kwa maneno ya kinywa chake na amekamatwa kwa maneno ya kinywa chake. Ni mtego mtu kusema kwa haraka kitu hiki ni wakfu kwa Mungu, alafu baadaye akishasema anaanza kuuliza uliza maswali kwamba hivi, kwani nikiacha kufanya kuna madhara gani? Kuna madhara. Biblia inasema ni mtego kwako. Mungu atahesabu kuwa ni dhambi. Haya, kama hiyo sindano imeingia, sema kwa sauti kabisa amen. Mungu atahesabu kuwa ni dhambi. Lakini jambo la pili ambalo hupaswi kuacha kulifanya. Jambo la pili ambalo ni muhimu ulifanye na haupaswi kuacha kulifanya. Jambo la pili, hupaswi kuacha kuomba. Hupaswi kuacha kuomba. Yaani kama jinsi ambavyo hupaswi kuacha kuiondoa nadhiri yako, ndivyo ambavyo hupaswi vile vile kuacha kuomba. Kila wakati unapoacha wajibu wako wa kuomba ni sawasawa na mtu ambaye ametoa nadhiri ameacha kuiondoa. Mungu atataka kwako. Sema amen. Sema tena amen, haleluya. Hebu nifungulie kitabu cha Zaburi ya 86 mstari wa 3, alafu Zaburi ya 88 mstari wa 9. Zaburi ya 86 mstari wa 3 na 88 mstari wa 9.
Zaburi ya 86 mstari wa 3. Wewe Bwana unifadhili, maana nakulilia wewe mchana kutwa.
Soma na lile andiko lingine.
88 mstari 89 mstari wa ngapi? 88 mstari wa 9. Jicho langu limefifia kwa ajili ya mateso. Bwana, nimekuita kila siku, nimekunyoshea wewe mikono yangu.
Umesikia maneno eh? Nimekuita kila siku. Haya. Moja ya kitu ambacho pia cha pili hupaswi kuacha kukifanya, hupaswi kuacha kuomba. Kama jinsi ambavyo ni dhambi kuto kuiondoa nadhiri yako uliyoweka mbele za Bwana au ahadi ulizoahidi mbele za watu, ndivyo ambavyo ni dhambi kuto kuomba. Kuna watu mpo hapa mna allergy na maombi, lazima mfahamu kwamba mnatenda dhambi. Kila wakati unapokwepa maombi unafanya nini? Dhambi. Kila wakati unapoacha maombi kujiombea na kuwaombea wengine unatenda dhambi. Hapo watu wanaona kama mchungaji anatudanganya, lakini nataka nikupe ushahidi wa maandiko. Tumesikia maandiko yale tuliyosoma. Nitakulilia na kukuomba kila siku. Angalia katika kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ile ya 12. Samueli wa kwanza sura ya 12. Angalia mstari ule wa 23. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Sikiliza hapa.
Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Maneno ya Mungu yanasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi.
Angalieni, walakini mimi nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Umesikia maneno eh? Kwa hiyo kila mara mtu anapoacha kuomba lazima afahamu anatenda dhambi, kwa sababu imeandikwa ombeni bila kukoma. Imeagizwa ombeni bila kukoma. Kwa hiyo wewe mlokole nisikilize hapa, niangalie. Naona kama vile hamnielewi. Yaani mmepoza poza kama vile sijui napigia mbuzi gitaa. Sikilizeni. Kila wakati unapoleta uzembe kwenye mambo ya maombi unatenda dhambi, kwa sababu umeagizwa kuomba bila kukoma. Hizo sababu zako ambazo unazitoa za kukufanya usiombe hazieleweki, hazitambuliki, hazikubaliki mbele za uso wa Mungu, kwa sababu Mungu yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Neno linalosema ombeni bila kukoma. Imewapasa kumwomba Mungu siku Zote. Na Samueli anatuwekea wazi hapa, anaweka wazi kabisa hapa, anasema hasha, manake anakanusha, mimi nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea. Leo ni Jumatano, tangu tumeachana Jumapili, nani amechukua muda wa kuomba, wa kujiombea au kuwaombea wengine? Jumapili nilikuwa nimejaribu ku request watu ambao watakuwa tayari kubeba mzigo wa maombi kwa ajili ya watu wenye shida na mateso. Wakanyosha watu zaidi ya 20, na nikawaambia tutakutana hapa saa 3 usiku siku ya Jumanne. Sidhani hata nusu ya wale walionyoosha mikono walikuja. Wengi hawakuja. Ni kwa sababu hawafikiri kwamba ni makosa sana mbele ya Mungu mtu kuwa mlegevu, hasa kwenye eneo la maombi. Na pale unaposhindwa kubeba udhaifu wa wale wasio na nguvu, hapo napo unatenda dhambi, unavunja sheria ya Kristo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi sura ya 15, imetupasa sisi tulio na nguvu kubeba udhaifu wao wasio na nguvu, na hivyo wala haitupasi kujipendeza wenyewe, na hivyo kuitimiza sheria ya Kristo. Kwa kila wakati unapobeba mzigo kwa kuwaombea wengine, unatimiza sheria ya Kristo. Lakini pia unapozembea, unapokuwa goigoi, unashindwa kubeba mzigo kwa ajili ya wahitaji kwenye maombi, unatenda dhambi. Sema amen. Sema amen. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Samueli, mtu aliyepakwa mafuta, mtu ambaye Mungu alikuwa anasema naye. Anasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Kwa hiyo ni dhambi kuacha kuwaombea wenye dhambi walioko kule duniani, ambao wanasubiri msaada wa maombi yako ili watolewe kwenye vifungo vya dhambi. Wewe uliokolewa kwa maombi ya mtu mwingine, uliokolewa kwa msaada wa maombi ya mtu mwingine aliyejitoa, aliyeingia gharama, aliyejidhabihu, aliyejiteketeza, akazama kwenye maombi, hatimaye Mungu akasikia, akakuokoa. Sasa wewe umeshaokolewa, usirelaxi. Unao wajibu ule ule wa kubeba mzigo kwa ajili ya wengine. Na ikiwa utakwepa wajibu wa kuomba siku zote, unatenda dhambi. Inua mkono, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nilikuwa sijui kama kuacha kuomba ni dhambi. Sema kwa sauti, nilikuwa sijui kama kuacha kuwaombea wengine ni dhambi, lakini leo nimeelewa, nimefahamu, ninatubu, nisamehe. Sasa ninaubeba wajibu huu, nitawajibika, nitajitoa, sitakuwa mlegevu tena. Sema amen. Kwa hilo ni jambo la pili muhimu sana ambalo hupaswi kuliacha kufanya. Hupaswi kuacha kufanya. Hupaswi kuacha maombi. Kuna wengine mlikuwa mna mzigo. Kwa mfano siku ya ibada kama ya leo, unakuja saa 9:30, unabubujika lisali moja kabla ya ibada. Lakini tangu umepoteza, umekuwa legevu. Tena unakuja kwa kuchelewa. Kwanza inatakiwa hata mzee wa zamu, ambaye mzee wa kanisa ambaye wiki hilo ni zamu yake, anapaswa kuwahi hapa lisaa kabla, apige magoti aombee washirika. Kuto kufanya hivyo ni dhambi. Samueli anasema nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea. Sasa Kuna tofauti gani kati ya mzee wa kanisa na mshirika? Wote mnakuja saa ile ile ya kuanza ibada. Nani anayewajibika kwa mwenzake? Umeona? Samueli alitambua wajibu wake kama kuhani, kama mtumishi katika Israeli. Alikuwa na wajibu wa kuwaombea wengine. Wewe nawe kama mtumishi katika familia yenu, inawezekana wewe peke yako ndio uliyeokoka kwenu, wewe ndio kuhani wa familia yenu, unao wajibu wa kuwaombea ndugu zako hao wanaokataa wokovu, ili wabadilike, ili wafunguliwe, ili watoke kwenye vifungo vya dini na mashetani mbalimbali yaliyowakamata. Sema amen, haleluya. Wewe ndio kuhani, unao wajibu, na usipowaombea hao ndugu zako una hatia mbele ya uso wa Mungu. Usifikiri uko salama. Ombea ndugu zako. Ombea ndugu zako. Nasema ombea ndugu zako. Ombea watoto wako. Ombea jamaa zako. Ombea wazazi wako. Waombee, maana wewe ndio kuhani wa familia. Na usipofanya hivyo, maandiko yanasema ni dhambi. Kwa wakati mwingine unaweza ukadoji maombi ukafikiri ni kawaida tu, sio nani, lakini maandiko yanasemaje? Haya, tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema mambo 10 ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Mambo 10 ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Jambo la tatu ambalo hupaswi kuacha kulifanya. Jambo la tatu ambalo hupaswi kuacha kulifanya, hupaswi kuacha kumtafuta Mungu. Hupaswi kuacha kumtafuta Mungu. Moja ya vitu ambavyo haupaswi kuridhika navyo, kutosheka, ni kiwango cha ufahamu wako wa kumjua Mungu. Hupaswi kuridhika na kutosheka na kiwango cha ufahamu katika kumjua Mungu, kwa sababu imeandikwa, heri wenye njaa na kiu ya haki, ufalme wa Mungu ni wao, watashibishwa. Hupaswi kuridhika na kiwango cha ufahamu wa kumjua Mungu. Unapaswa kumtafuta Mungu siku zote. Usijihesabie haki, jana nilikuwa na maombi kwa hiyo leo siombi. Siku zote una kazi ya kumtafuta Bwana. Amen. Amen. Angalia katika kitabu kile cha Zaburi. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 4.
Zaburi ya 105 mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Jamani, utafuteni uso wa Bwana siku ngapi? Narudia, hizi sauti zenu ni sauti za watu ambao hawamtaki Bwana kabisa. Jamani, maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku ngapi? Siku zote. Sio siku moja moja, siku zote. Tafuta uso wa Mungu ukiwa na amani. Tafuta uso wa Mungu ukiwa na chakula ndani. Tafuta uso wa Mungu watoto wako wakiwa na afya. Tafuta uso wa Mungu ukiwa kwenye majaribu. Tafuta uso wa Mungu ukiwa na kazi au ukiwa huna kazi. Tafuta uso wa Mungu majira yote na nyakati zote. Kuna watu wanamtafuta Mungu wakati wa taabu zao tu. Usimtafute Mungu wakati wa shida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza hai kidogo na ni bado microphone ni butu kidogo.
Kuna watu utawaona wana juhudi, wana bidii, wana jitihada kubwa nyingi. Kila siku wako nyumbani mwa Bwana, kila siku wako kwenye maombi hawakosi. Fuatilia, utagundua ni kwa sababu wana matatizo, ni kwa sababu wana dhiki, kuna kitu kimewabana, kuna kitu kimewakamata. Lakini maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sio wakati wa dhiki tu, sio wakati wa mateso tu. Wakati wa amani tafuta uso wa Bwana. Wakati wa majaribu tafuta uso wa Bwana. Wakati una hela tafuta uso wa Bwana. Wakati una kitu pia tafuta uso wa Bwana. Majira yote, nyakati zote, tafuta uso wa Bwana. Kuna wengine wakipata matatizo wanasingizia matatizo yao. Kwa hiyo hawaonekani kwenye ibada, hawaonekani kwenye huduma, hawaonekani kwenye maombi, hawaonekani popote kanisani. Wana visingizio vingi. Nikaenda pale, nikarudi pale, nikarudi hivi, nikashuka pale, nikapanda pale. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake daima, siku zote. Sio siku moja moja, siku zote tafuta uso wa Mungu. Unajua kwa nini sasa hivi matatizo yamekuwa mengi kuliko mafanikio? Ni kwa sababu watu wamepunguza kasi na spidi ya kutafuta uso wa Mungu. Kila mara tunapopunguza spidi ya kutafuta uso wa Mungu, matatizo yanaongezeka. Sasa kama watu wote wanalala, siku ya maombi ya mkesha unapata watu hawafiki 20 kanisani, watu zaidi ya 200 wamelala. Jamani, matatizo si yatazidi mafanikio? Na mnafahamu kabisa usiku wakati wewe umelala, shetani ndio anapanda matatizo kwenye maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, hili lilikuwa ni himizo la Yesu mwenyewe. Anasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, kumtafuta Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Yaani ni marufuku kukata tamaa katika kutafuta uso wa Mungu. Hata kama umetafuta uso wa Mungu na ndo hata kama umetafuta uso wa Mungu na badala yake ukakutana tena na mambo magumu, usiache kutafuta uso wa Bwana. Kwa sababu inawezekana Mungu anaruhusu hayo mambo magumu kama kipimo chako kuona kama utakata tamaa. Yale machozi uliyokuwa unalia ukimtafuta Bwana wakati wa taabu zako yako wapi leo? Maana Mungu ni wa kutafutwa siku zote, tukiwa kwenye taabu, tukiwa kwenye amani, tukiwa kwenye furaha, tukiwa kwenye machozi. Yaani Mungu ni wa kumtafuta usiku na mchana. Nani ananielewa vizuri hapa? Na unajua hakuna mtego mbaya kama wakati wa amani hutaki kusikia sauti ya Bwana. Yaani wakati una amani hutaki kusikia wito wa maombi, hutaki kusikia wito wa huduma, hutaki kusikia wito wa kumtumikia Mungu, hutaki kusikia wito wa ibada. Uko busy na mambo yako kwa sababu una afya, una pesa, unafanya mambo mbalimbali yanaenda. Kwa hiyo hutaki kusikiliza matangazo. Sasa itakapotokea wakati ukawekwa kwenye kikaango, huo ndio wakati ambapo utageuza moyo wako mlilie Bwana. Hapo ndipo Bwana atakapokuzibia masikio yake asikusikilize. Fungua kitabu cha Mithali. Mithali sura ya kwanza.
Angalia Mithali sura ya kwanza kuanzia mstari wa 24. Biblia inasema, kwa kuwa nimeita. Jamani, kila wakati Mungu huwa anaita. Ijumaa ni siku ya maombi, Mungu anaita. Lakini wewe uko busy na mambo yako. Jamani, Jumatano ni siku ya ibada, uko busy na shughuli zako. Jumapili ni siku ya Bwana kwa ajili ya ibada. Msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Uko busy na shughuli zako na sababu kem kem. Hautaki kusikia wala kuitika wito wa Mungu. Saa nyingine naweza nikatangaza maombi hapa, kama kuna wakati fulani niliwahi kutangaza hapa maombi. Mwaka huu kulikuwa na maombi ya siku ngapi? 21. Mwaka juzi tulikuwa na maombi ya siku 3. Tulikuwa tunashinda humu kanisani usiku na mchana. Lakini wewe unaziba masikio, hutaki kusikia. Uko busy. Ukiulizwa vipi mpendwa uonekani, unazo sababu kibao. Bosi wangu akaniambia kile, bosi wangu akanituma kule, bosi. Elewa huyo bosi ambaye unamfanya kama ngao ya kutokuhudhuria ibada ni mwanadamu, hana utetezi wowote juu ya maisha yako, taabu zako na tufani zitakapokuangukia. Angalia hapa Mithali sura ya kwanza mstari wa 24, Biblia inasema, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Mwambie mwenzako hapa ni pabaya. Hizi sauti zenu zinaniuzi sana. Emsema hapa ni pabaya. Anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Jamani, afadhali uchekwe na majirani zako, afadhali uchekwe na wafanyakazi wenzako, afadhali uchekwe na bosi au mume wako, lakini usichekwe na Bwana. Hivi jamani, Mungu akikucheka, nani wa kukufunika? Hebu imagine unachekwa hivi. Unajua ni kitu gani kinaweza kufanya watu wakucheke? Manake kuna kitu cha aibu kinachoonekana kwako, si ndio? Labda unatembea suruali imechanika, unatembea uchi, chupi inaonekana. Labda umekaa hapo hivi umejisahau, umevaa kimini chako hii, umekaa wazi mpaka unaonekana utupu wako. Watu wanaweza kukucheka, si ndio? Labda watu wanaweza kukucheka, wanakuona una likamasi hapa hivi limechomoza hivi na linachungulia kwenye pua zako. Kitu ambacho sio kawaida kwa mtu mzima kamasi kuchungulia, lazima wakucheke, si ndio? Maana kitu chochote cha aibu kinaweza kusababisha watu kukucheka. Lakini ni afadhali kuchekwa na wanadamu kwa sababu unayafanya mapenzi ya Mungu. Halafu wanadamu wanakuona wewe ni mpumbavu kwa sababu umesimama na nani? Na Bwana. Wanakucheka, wanakudharau, wanasema mlokole huyu hana kitu huyo, kazi ni kuomba tu, kazi ni maibada tu, kazi sijui ni vitu gani tu. Wanakucheka. Sawa, acha wakucheke. Maandiko yanasemaje? Heri yenu ninyi watakapowaudhi na kuwacheka na kuwashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa ndivyo walivyowafanya manabii waliokuwa kabla yenu. Lakini sasa mbaya zaidi ni pale ambapo wewe saa hii Mungu anapokuagiza mambo ya kufanya katika huduma yako, katika wokovu wako, katika ibada yako, katika wajibu wako, katika maisha yako ya wokovu, unamcheka, unadharau, hautii, haufanyi, hauhangaiki. Anasema kuna saa msiba wako utafika na utalia kutaka msaada wa Mungu. Huo ndio wakati ambapo Mungu atakucheka. Jamani, usiombe kuchekwa na Mungu. Usiombe kuchekwa na nani? Saa hii unaweza ukawa unaleta dharau kwa sababu una afya. Kama kuna vijana sasa hivi wanaibuka ibuka kwenye mitandao kusema hakuna Mungu, hakuna Mungu, wanatukana. Kuna siku tu Mungu anaweza akaamua kufungua ile breki. Breki.
Breki ya sehemu yake ya kunyea. Hivi unaelewa kuna breki? Kuna breki zinazozuiaga mavi yasitoke. Hizo breki Mungu akaamua kuzifungua. Ukaanza kujinyea. Hapo ndipo utaelewa kuna Mungu. Saa hii mtu anaona anakula vizuri, anakunywa vizuri, anavaa, anaoga, anafanyaje? Anaropoka. Kuna saa msiba wako ukifika, ndio utaelewa kwamba Mungu kuna saa anachekaga watu. Sema amen. Kwa hiyo mtu akiwa ameshiba dona na bamia na dagaa, anaweza kulopoka na kutukana mambo ambayo hayatukanagwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki siku ya hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Kwa hiyo huu ndio wakati ambao Mungu amekupa, fanya bidii. Na uzuri ni kwamba kila wakati unapotia bidii ya kutafuta uso wa Mungu wakati wa amani, unajiwekea akiba ya kusikilizwa na Mungu wakati wa taabu zako. Kila wakati unapokwenda mbali na maombi, mbali na ibada, mbali na huduma, mbali na wajibu wako kama Mkristo katika wokovu wako, ndivyo ambavyo unajitengenezea mazingira ya kukataliwa wakati wa taabu yako. Kwa wakati mwingine wewe umekuja ibada ya Jumatano kama ya leo, mtu anakuona wewe ni mjinga. Mwache. Usishindane na mpumbavu. Wakati wake utafika, atalia. Maandiko yanasema Mungu atadhihaki. Unajua ni afadhali udhihakiwe na watu wote duniani, lakini usidhihakiwe na Mungu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo haya ni mambo 10 muhimu ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Jambo la tatu, hupaswi kuacha kutafuta uso wa Mungu. Mwambie mwenzako, usiache kutafuta uso wa Mungu. Wakati mwingine unaweza kuwa tunatangaza maombi hapa, unatuona kama vile sisi hatuna kazi. Siku yako itafika utalia, hakuna atakaye kusikiliza. Jambo la nne muhimu ambalo hupaswi kuliacha katika safari yako ya wokovu, katika kipindi chote cha maisha yako ya wokovu, katika kipindi chote cha maisha yako ya utumishi hapa duniani ukimtumikia Mungu, usiache kumsifu Bwana. Usiache kumsifu Bwana. Ni muhimu sana, hata kama unakuwa kwenye maombi yako binafsi. Usiingie kwenye maombi umepiga tu magoti moja kwa moja unaenda direct kuomba. Anza kumsifu Bwana. Na kumsifu sio lazima upige pambio. Kumsifu ni kumwimbia nyimbo za kumpa sifa na heshima na utukufu. Kwa mfano unaimba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Hapo unamsifu Mungu. Yaani kuna nyimbo za kumsifu. Hizo ni nyimbo ziko kwenye magrupu ya nyimbo za kumsifu Mungu, maana zinaeleza sifa za Mungu. Hata kama unaziimba polepole. Nyimbo za kuabudu hazina maana, ni zile tunazoimba kwa kurendemka. Hakuna Mungu kama wewe, Hata kama tunaimba kwa kuvuta bado tunamsifu Bwana. Sema amen, haleluya. Tunamsifu nani? Usiache kumsifu Mungu. Umepata nafasi kwenye maombi yako binafsi, anza kwa kumsifu Mungu kabla hujaanza kuomba. Sifu. Fungua malango ya mbingu kwa sifa. Fungua mageti ya mbinguni kwa sifa. Haleluya. Hem, nisomee katika kitabu kile cha Zaburi. Zaburi, wewe nifungulie kitabu cha Luka. Luka 24 mstari wa 53. Luka 24 mstari wa 53. Mimi nitasoma Zaburi ya 86 mstari wa 12. Wewe nifungulie Luka 24 mstari wa 53. Nasoma hapa Zaburi ya 86 mstari wa 12. Nitakusifu wewe, nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu, kwa moyo wangu wote nitalitukuza jina lako milele. Aya, narudia. Nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu, kwa moyo wangu wote nitalitukuza jina lako. Siku ngapi? Milele. Emsema milele. Nataka kila mmoja aseme nyuma yangu kwa sauti kabisa. Sema kwa sauti kabisa, nitakusifu wewe. Inua na macho yako juu. Sema nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu, kwa moyo wangu wote nitalitukuza jina lako milele. Kwa hiyo swala la kumsifu Mungu ni swala la siku zote hata milele. Usiache, isipite siku hujamsifu Bwana. Nitakusifu Mungu wangu, nitakusifu, wewe ni mwema. Nitakusifu Mungu wangu, nitakusifu, wewe ni mwema. Anasema nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu, nitakutukuza milele. Sio kitu cha siku mbili. Kuna watu wanamsifu Mungu siku akija ibadani wanaambiwa na kiongozi wa sifa, simameni tusifu. Hapo ndo wanasimama kufanya nini? Kusifu. Kusifu ni milele, ni siku zote. Mambo muhimu 10 ambayo hupaswi kuacha kuyafanya. Moja ya jambo hilo ni kumsifu Mungu siku zote hata milele. Na wanatheoloji wanasema mara baada ya kazi zetu duniani, mbinguni hakutakuwa na kazi zingine tena za kuhubiri Injili. Kazi itabaki moja ya kumsifu Mungu daima na milele. Yaani hamtaki kusema amen, yani mtafikiri leo mmelogwa. Nasema mbinguni hakutakuwa na kazi nyingi. Kazi itabaki moja ya kumsifu Mungu daima na milele. Hebu angalie mwenzako. Hebu muulize, wamekufanyeje? Wangapi wanatamani kumsifu Mungu siku zote? Jamani, hakuna kazi ambayo Mungu anapendezwa nayo kama kumsifu. Hem, nisomee pale katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 53.
Luka 24 mstari wa 53. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu, wakimsifu Mungu, wakimsifu nani jamani? Wakimsifu Mungu, wakimsifu daima. Hem, rudia huo mstari, watu hawajauelewa, hawajausikia vizuri.
Nao walikuwa daima.
Hem, sema nao walikuwa daima
Nao walikuwa daima ndani ya hekalu.
Ndani ya hekalu, sema hivyo.
Ndani ya hekalu. Wakimsifu Mungu.
Sema wakimsifu Mungu.
Wakimsifu Mungu Daima.
daima.
Wewe unafanya hivyo daima au ni kila Jumatano ukija tena kwa kulazimishwa? Yaani mpaka kiongozi wa sifa akulazimishe lazimishe. Jamani, ruka, piga makofi, piga vigelegele, si ifanye vile. Maandiko yanasema nao walikuwa ndani ya hekalu daima wakimsifu Mungu. Sasa hivi tuna walokole goigoi sana. Piga makofi hawataki, ruka hawataki, imba kwa sauti hawataki. Wako ni wakusukumwa sukumwa, ni wakulazimisha lazimisha. Moja ya jambo ambalo hupaswi kuacha daima ni kumsifu Bwana kwa pumzi yako. Maandiko yanasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Na sio mwenye pumzi tu, maandiko yanasema kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Kitu ambacho kinakupasa manake ni wajibu. Hupaswi kuacha kumsifu Mungu kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa pumzi yako yote. Msifu Bwana. Piga kelele, sema amen. Elewa vizuri haya masomo. Jambo la tano. Jambo la tano ambalo hupaswi kuacha kulifanya. Jambo la tano, hupaswi kuacha kuchukua msalaba wako na kumfuata Yesu kila siku. Hupaswi kuacha msalaba wako. Beba msalaba wako na umfuate Yesu kila siku. Hupaswi kuacha msalaba wako. Hupaswi kuacha kuchukua msalaba wako na kumfuata Yesu. Sasa hivi watu wamekuwa wazembe sana. Wanataka kubebewa misalaba na watu wengine. Beba msalaba wako mwenyewe. Ni kweli Biblia imetutaka tubebeane mizigo, lakini usitumie hilo andiko ili kuwatwika wengine mizigo, wewe utembee bure. Hakikisha unatembea na msalaba wako. Na msalaba ambao hatutakiwi kuuacha ni kupambana na dunia na kujilinda na dhambi. Ni msalaba wa kutembea nao kila siku. Huo hakuna mtu atakubebea. Wewe unafikiri nani atakufanya wewe ushinde dhambi kama sio wewe mwenyewe? Eti nani utamfanya akusaidie kushinda dhambi kama sio wewe mwenyewe? Kwa sababu dhambi mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Swala la kushinda tamaa zako liko katika uwezo wako mwenyewe. Na hapo ndo unatakiwa ubebe msalaba wako, upambane na dhambi mpaka mwisho. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka, hebu nisomee Luka 9 mstari wa 23. Luka 9 mstari wa 23. Luka 9 mstari wa 23.
Luka 9 mstari wa 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe,
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe,
ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
ajitwike msalaba wake kila siku. Jamani, ajitwike msalaba wake siku ngapi? Kila siku. Unao msalaba wa kupambana na dhambi, unao msalaba wa kushindana na tamaa za ulimwengu, unao msalaba wa kushindana na mitindo mipya ya kidunia inayoibuka leo. Kila siku, kila siku, kila siku. Hakuna kupumzika, hakuna kulala. Ukilala ukiamka, msalaba begani, unaendelea mbele. Sio nisaidie msalaba, hakuna kukusaidia, maana kila mtu ana wake. Na kila mtu atauchukua Mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Mzigo wako utaubeba mwenyewe. Labda mkute tu Msamaria mwema ambaye ana nguvu, anaweza akakusaidia kubeba. Lakini usifanye kama vile ndio liturujia kwamba wako watu watabeba. Na sasa hivi watu wanataka kubebewa bebewa kila kitu, wanataka vitu rahisi rahisi. Mambo ya ufalme wa Mungu sio rahisi katika upande mwingine. Ndio maana Yesu alisema mtu akitaka kunifuata ajikane. Hivi kujikana, unaelewa maana ya kujikana? Ujikatae, ukatae hizo tamaa zinazotaka kila kitu, zinazotaka kuhalalisha kila kitu. Sasa hivi wako ambao wanapambana kuhalalisha ndoa za mitara kwa Wakristo. Ni tamaa zao wameshindwa kuzihendo. Wanataka waoe wake wawili, wake watatu, wake wanne. Hizo ni tamaa za mwili ambazo Biblia inasema zinashindana, zinatamani zikishindana na roho. Jikane. Jikane. Nakwambia jikane kwa jina la Yesu, jikane. Na hii kwa sababu watu hawataki kujikana, na ndio maana tunapata matokeo madogo ya mamlaka inayotenda kazi dhidi ya nguvu za giza. Kwa sababu shetani hufanikiwa kuwadhibiti watu, hasa wale wasiotaka kujikana nafsi zao. Kama umeshindwa kujikana, sahau kuwa na kiwango cha juu cha mamlaka dhidi ya mapepo na majini na mashetani. Mapepo hayawezi kumsogelea mtu aliyejikana. Mapepo siku zote yanadili na watu ambao ni walegevu, ni wavivu, wanaojihurumia hurumia. Piga kelele, sema Yesu tusaidie. Sema kwa sauti, Yesu tusaidie. Kwa hiyo kama una tabia ya kujihurumia hurumia, kujihesabia hesabia haki, kujitetea tetea, yaani wewe ni mwenye kujitetea sana. Siwezi kuja mkesha maana sasa imepanda imeshuka. Sahau kuwa na mamlaka ya juu dhidi ya mapepo. Yaani ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wa utekao. Wenye nguvu gani? Sio nguvu ya ugali, wenye nguvu ya kukataa vijisababu. Una visingizio kibao kibao kibao. Kama unanielewa vizuri sema Yesu nisaidie. Jambo la sita ambalo hupaswi kuacha katika muda wote unaposafiri hapa duniani kwenda mbinguni, hupaswi kuacha kuishi maisha matakatifu. Hupaswi kuacha maisha matakatifu. Lazima uwe mtakatifu daima. Uwe mtakatifu siku zote. Uwe mtakatifu mchana, uwe mtakatifu usiku, uwe mtakatifu asubuhi, uwe mtakatifu unapokuwa peke yako, uwe mtakatifu unapokuwa mbele za watu, uwe mtakatifu unapokuwa mahali ambapo hakuna watu wanaokufahamu. Uwe mtakatifu popote. Lazima uwe mtakatifu. Yaani maiki bado inabutu sana, yaani inaniumiza kifua. Na namna bado haijafunguka. Lazima uwe mtakatifu. Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 75. Luka sura ya kwanza mstari wa 75. Luka sura ya kwanza mstari wa 75.
Luka sura ya kwanza mstari wa 75.
Lazima uendelee katika hili jambo la utakatifu. Soma hapo.
Kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote.
Emsema kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote.
Kwa utakatifu na kwa haki mbele zake Siku zetu zote.
Sema lazima sisi tuliookoka tutembee kwa utakatifu na kwa haki mbele za Mungu siku zetu zote.
Lazima sisi tutembee kwa utakatifu na kwa haki mbele za Mungu siku zetu zote.
Lazima utembee kwa utakatifu na kwa haki siku zako ngapi? Zote. Sio siku moja moja. Sio leo mtakatifu, kesho mtakachafu. Lazima uwe mtakatifu siku zote. Sio leo umeongea kama mtakatifu, kesho unaporomosha matusi. Leo unaonekana mpole, kesho unakuwa mkali kama chui. Lazima uwe na sura moja. Lazima udumishe utakatifu siku zote. Usiwe na sura mbili mbili. Hao watu ambao unaona wana vigeugeu ni wale ambao wanaishi maisha ya wokovu wakiwa na sura mbili mbili. Yaani wanaweza kuadapti rangi mbalimbali kutokana na hali ya hewa kama vinyonga. Sisi watu tuliookoka hatuwezi kuadapti aina zozote za tabia na sura tusizozijua. Tumebeba sura moja tu, nayo ni sura ya Yesu Kristo, nayo ni sura ya utakatifu peke yake. Hakuna kuwa na sura mbili mbili. Nasema hakuna kuwa na sura mbili mbili. Hakuna kuwa na sura mbili mbili. Hakuna kuwa na vinywa viwili viwili kama ndumila kuwili. Hakuna kuwa na vichwa viwili viwili. Hakuna kuwa na mielekeo mbalimbali. Tuna mwelekeo mmoja peke yake. Mwelekeo mmoja peke yake. Utakatifu. Kwa hiyo jambo la saba hili, la sita, hupaswi kuacha maisha matakatifu. Jambo la sita. Ni la saba hilo? Ni la sita. Anasema tunapaswa kuishi kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu ngapi? Zote. Kuna watu wanafikiri utakatifu ni chaguo. Utakatifu ni lazima. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapata kuwa na mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Mpendwa, sahau kuiona mbingu kama huna utakatifu. Utaishia kanisa la EAGT Bethlehem, lakini sio mbinguni. Mbinguni sisi hapa Bethlehem tunawapokea watu wa aina zote, hata makahaba hatuwazuii kuingia. Lakini mbinguni bila utakatifu hupiti kwenye mlango wa mbinguni. Utaishia tu kuingia hapa. Napiga piga porojo za uongo mtaani kule na kanisani, unaona unaingia tu, hakuna anayekuzuia. Mbinguni hutapenya. Jirekebishe. Nakwambia jirekebishe. Nakuambia jirekebishe. Nakwambia tena jirekebishe. Kwa maana imekupasa kuishi mbele za Bwana kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Jambo la saba. Jambo la saba katika kuendelea kuishi maisha yetu ya wokovu kama kanisa na wasafiri wanaokwenda mbinguni, hupaswi kuacha kuendelea kushirikiana na watu kwa umoja. Haupaswi kuacha kushirikiana na watu ndani ya kanisa kwa umoja. Usiwe adui wa umoja. Usiwe adui wa ushirika. Usijitenge na watu. Hupaswi kuacha kuendelea kushirikiana na watu kwa umoja. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46, Biblia inasema, na siku zote kwa moyo mmoja Walikuwa wakidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Lazima kuendelea kushirikiana na watu wengine ndani ya kanisa kwa umoja na kwa pamoja, kwa furaha na kwa moyo mweupe. Kwa ni muhimu sana mwenzetu mmoja anapopatwa jambo tunashirikiana naye kumvusha na kumkwamua pale ambapo amekwama. Haya ni mambo ambayo hatupaswi kuyaacha. Japo wengine huwa mnafikiri huo ni wajibu wa watu wengine, hauwahusu ninyi. Maana kuna mtu yuko hapa tangu ameanza kusali, msiba umetokea, watu wengi wamefiwa, hajawahi kutoa rambirambi hata siku hii. Yuko pale, utafikiri sio ni kinyago fulani kiko kanisani. Hakijishughulishi na mambo ya watu wengine. Muulize mwenzako, wewe ni mtu au ni kinyago? Mbona ushughuliki na mambo ya watu wengine? Kweli kabisa. Yaani unamwona mtu, ili kanisa lina miaka, huu ni wa 16. Mimi nina washirika, na ukitaka kujua taarifa za washirika njoo niulize mimi. Na ndio maana huwa nawaambiaga watu, msipatane tu mambo huko. Unamwona mtu anakuja kwako, anaanza kukushirikisha mavitu yanayohusu pesa. Njoo niulize kwanza hata uaminifu wake ukoje. Na mtu mmoja nilimuokoa kwenye mtego. Alitaka kuingia kwenye mtego wa kukopesha. Kukufanya nini? Kuna miaka ya nyuma nishawahi kusisitiza sana hili swala la washirika huwa wanauanaga sana kiroho kwa kukopeshana. Nishasuluhisha kesi nyingi sana. Fulani nimemkopesha hajanilipa, fulani nimemkopesha hajanilipa, mpaka wengine wanaacha na wokovu. Sasa huwa nawaambiaga jamani, mimi ndo nayejuaga tabia za washirika. Yaani baada ya Mungu na Roho Mtakatifu na Yesu, anayefuata ni mimi. Nazijua tabia za washirika wote. Yaani mshirika yote anayekuja kushirikisha kufanya share jambo fulani na yeye, njoo niulize kwanza. Nitakwambia huyo mtafika naye mbali, huyo nitakwambia hamwezi kwenda naye popote. Sasa kuna mshirika yuko hapa, tangu ameanza kusali kanisa hili ana zaidi ya miaka 10, hajawahi kutoa rambirambi ya mshirika mwenzake aliyepatwa na matatizo ya kufiwa. Sasa utasema huyu ni mtu ambaye tuna umoja naye? Huyu ana umoja na sisi? Ni mtu ambaye yuko miongoni mwetu, lakini sio nitumie lugha gani hapa? Ni mtu ambaye yuko miongoni mwetu, lakini si mtu aliye pamoja nasi. Muulize mwenzako, wewe uko miongoni mwetu tu au uko pamoja nasi pia? Muulize. Muulize, wewe uko miongoni mwetu tu au uko pamoja nasi pia? Maana kuna mwingine yuko tu hapa miongoni mwetu, lakini si pamoja nasi. Wewe unafikiri kuwa hivi kama tulivyokaa hivi inamaanisha umoja? Tunaweza tukawa tuko pamoja lakini hatuko na umoja. Kitu pekee ambacho kinaonyesha kwamba unashirikiana na mtu ni wakati wa furaha na wakati wa machozi. Unashirikije furaha ya mwenzako? Unashirikije machozi ya mwenzako? Unashirikije tabu ya mwenzako? Unashirikije sherehe ya mwenzako? Hapo tunasema wewe uko pamoja nasi, uko katikati yetu na pamoja nasi. Haya, sema amen. Sasa wewe umejiweka kwenye kundi gani? Umejiweka kwenye nafasi ipi? Uko kwenye nafasi ipi? Uko kwenye nafasi ya kuwa miongoni mwetu lakini si pamoja nasi, au uko miongoni mwetu pamoja nasi? Kwa hiyo usiache Shirikiana na wengine ndani ya kanisa kwa umoja. Shirikiana na watu wengine kwa mali zako, kwa pesa zako, kwa muda wako, kwa nafasi yako, kwa nguvu zako. Mimi nilifiwa juzi na baba yangu. Nani alikuja nyumbani kusema baba pole? Au mlitaka paka msiba uwe hapa nyumbani ndo mje mnipe pole? Simezoea labda msiba ukiwa hapa ndo mnakuja kujionyesha sura. Lakini msiba unapotokea mbali, hapo ndo kipimo cha kuonyesha watu walio pamoja na wewe. Wachache. Yaani ile hali unaoisikia ndani yako ya uzito wa kuinua tu hata simu kusema ndugu yangu katika Bwana, ndugu yangu katika Kristo, nimesikia umepata 1 2 3. Mungu akutie nguvu, akuwezeshe, tuko pamoja na wewe, na 5,000 yangu hiyo itakusaidia hata katika hilo jaribu. Yaani umeshona tu mdomo. Sasa hapo utasema unashirikiana na watu kwa umoja. Kanisa la kwanza maandiko yanasema walidumu katika kumega mkate kwa moyo mmoja na moyo mweupe. Sema amen. Sema tena amen. Jambo la nane. Jambo la nane ambalo hupaswi kuliacha daima, hupaswi kuacha kabisa kusoma maandiko yako ya Biblia siku zote. Soma Biblia yako siku zote. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Wakolosai 3:16. Soma maandiko yako, soma Biblia yako kila siku. Sio unakuja kanisani ndio unaambiwa na mchungaji fungua Mathayo. Yaani wewe ndio unasomeaga Biblia kwa kuambiwa fungua Mathayo. Isome Biblia yako kila siku nyumbani. Jitengee muda wa kuisoma Biblia. Jambo la 9, usiache kuyachunguza maandiko ili utambue kama kuna ukweli katika mambo fulani fulani. Usiache kuyachunguza maandiko. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:11. Matendo ya Mitume 17:11 Biblia inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesaloniki, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Usiache kuyachunguza maandiko kila siku. Soma Biblia yako. Sio unaona Biblia kama kituo cha polisi. Mwisho kabisa, jambo la 10 na la mwisho ambalo hatupaswi kuliacha katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, hupaswi kuacha kuonyana. Hatupaswi kuacha kuonyana. Maandiko yanasema lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Waebrania sura ya 3 mstari wa 13. Waebrania sura ya 3 mstari wa 13. Jambo ambalo hatupaswi kuliacha siku zote ni kuonyana. Lazima tuonyane kila siku, kila wakati, kila mara. Ukimwona ndugu yako anapotoka, anakengeuka, usimwogope, kamuonye, ila muonye kwa upendo. Ukiwa na nia ya kutaka arejee na akae katika njia, usimkaripie kana kwamba unataka kumuua. Muonye kwa upendo, kwa lugha nzuri. Haya, tusimame sasa.
Waita watakatifu wako wawe mitume, wachunga walishe kundi lako,
Tume lishe kundi lako,
wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa,
na wenye uja na wapolewa kunena siwe kunyama,
na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo, hata leo wataka
hata watakawa
watakatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliyeko
takatifu na uliza tena ni nani aliyeko
atakaye
atakaye ni mtume
ni mtume afundishe vijana.
vijana
Mimi ni tayari, tayari Bwana wangu, nitume mimi
ni tayari ni Bwana,
nitume nami,
nitume
nami mi Bwana kama ulivyotumwa.
mi Bwana kama ulivyotumwa.
Hiyo habari
Habari ya msamaha dhambi kutubiwa,
ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri, wahubiri wako sana waliopotea
ni wahubiri wako sana potea,
huo wokovu
wokovu wake Bwana
wako Bwana uliyewafi,
aliyewafilia,
astahilie, stahiliye, hapana kutamka
astahili hapana kutamka habari,
habari, lakini wewe, lakini wewe waweza kutufanya tayari.
lakini waweza kutufanya tayari.
Ilo neno lako, neno lako tu lijue tu, pena roho wako hayatakuwa
Neno lako tulijue tu, wena wako hayatakuwa bure ya maneno yako.
kuwa ya bure ya maneno. Inua mkono, sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ni neno la uzima lililonifundisha na kunifungua na kunifunulia mambo 10 yasiyonipasa kuacha kuyafanya. Imenipasa kuyafanya mambo haya 10 siku zote bila kuyaacha. Ee Yesu, mwana wa Daudi, nisaidie, niwezeshe, nisaidie, usiniache kuwa mlegevu.
na mzembe wa kutimiza nadhiri zangu zote na ahadi zote nilizoweka mbele za uso wako. Nisaidie Bwana, nisiache kuomba. Niwezeshe Bwana, nisiache kutafuta uso wako. Nishike mkono, nitie nguvu, nisiache kukusifu. Nipe neema, nipe neema, nitembee katika nguvu zako na uweza wako. Bwana wangu na Mungu wangu, nisiache kubeba msalaba wangu kwa jina la Yesu. Hata siku ya mwisho nipe uvumilivu wa kutembea, nijikane, nitembee na msalaba wangu siku zote. Ee Yesu, nijaze Roho Mtakatifu atakayenisaidia kuishi daima maisha matakatifu kwa jina la Yesu. Ninakataa tabia chafu, tabia za unajisi kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye nia yangu, kwenye mwili wangu, kwenye mawazo yangu. Nakataa unajisi kwa jina la Yesu. Nipe utakatifu, utakatifu wa kweli. Zaidi ya yote, nipe roho ya upendo wa kushirikiana na wenzangu katika mwili wa Kristo kwa umoja na ushirika wa kweli. Nisiwe miongoni mwa watu hali sina ushirika wala umoja. Ninakataa roho ya ubinafsi, roho ya umimi, roho ya kujitenga. Ninaikataa roho ya choyo kwa jina la Yesu. Ee Mungu wangu na Baba yangu, nipe kiu na njaa wa kujisomea neno lako, kwa sababu imenipasa neno la Kristo kujaa kwa wingi ndani yangu katika hekima yote. Zaidi ya yote, nipe ufahamu wa kuyachunguza maandiko, niyaelewe, niyafahamu vizuri kwa jina la Yesu. Nipe ujasiri na moyo wa upendo wa kuwaonya na kuwarudisha wenzangu wanapokosea. Kwa upendo niwarudishe, niwaonye na niwalete tena katika njia ya haki kwa ajili ya jina lako. Baba yangu na Mungu wangu, nisaidie katika mambo haya 10. Niondolee ulegevu, niondolee uvivu, niondolee uzembe, niondolee kawaida, niondolee mazoea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mazoea, ewe roho ya mazoea, sema kwa sauti, ewe roho ya mazoea, roho ya kujidanganya, roho ya kutotendea neno la Mungu kazi, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako. Wape neema kulingana na somo hili na neno hili jioni ya leo. Wajalie kuwa watendaji wa neno na wasiwe wasikiaji, hali wakijidanganya nafsi zao, kwa sababu ana heri yule mwenye kulitenda neno lako, atakuwa heri katika kutenda kwake. Na imeandikwa, atakayelitenda neno atapata baraka. Ninaziachilia baraka kwa mtu yeyote yule miongoni mwa hao waliosikia neno hili, atakayechukua hatua ya kulitendea neno hili kazi, baraka zako zimfuate, kibali chako kimfuate, mafanikio yako yamfuate, neema yako iwe juu ya maisha yake, akafanikiwe anapotoka, akafanikiwe anapoingia, akafanikiwe katika kazi zake zote, akafanikiwe katika huduma zake zote, akafanikiwe katika familia yake, akafanikiwe kwa watoto wake, akafanikiwe katika kazi zote za mikono yake, akafanikiwa kwenye maeneo yote. Baba, asante kwa kuwa neno lako halitaanguka chini bure. Utawasaidia watu wako kulitendea kazi katika jina la Yesu. Piga kelele amen. Baba, asante kwa ajili ya matoleo ya watoto wako wanapokutolea sasa. Naomba bariki sadaka hizi, zikubali sadaka hizi, zipokee sadaka hizi na matoleo haya, ili kila mmoja ukamuinue, ukampandishe na ukamfanye kuwa juu wala asiwe chini, ukamfanye kukopesha wala asikope. Kibali chako na baraka zako ziwe juu ya maisha ya mtu huyu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na aliye Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Mtolee Bwana sadaka yako na tuonane Ijumaa tutakuwa tuna maombi hapa ya kufunga. Funga, jitahidi kufunga, njoo uombe na Mungu akubariki sana. Amen. Na msisahau pia tunaendelea na program maalum ya yale mafundisho ya nguzo 7 za wokovu. Jumapili ibada inaanza saa 3 juu ya alama, nasimama kufundisha saa 3 kamili. Jifunze kuwa mtii wa maelekezo na utakuwa heri na mwenye kubarikiwa. Amen.